Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayare. Ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo. Hiki ni kipindi ambacho kinakupatia fursa ya kuweza kufahamu ni kipi ambacho kinajiri kitaifa na pia kimataifa. Katika kipindi hiki siku za hivi karibuni tumekuwa na fursa ya kuweza kusikia kutoka kwa watu mbalimbali ambao wako katika jamii yetu. Tumekuwa na viongozi mbalimbali ambao wamekuwa wakikuja kwenye Jukwaa la Gumzo tukiwa tunaangazia masuala mbalimbali kama vile masuala ya uongozi. Ni kipi ambacho wamefanya kwenye jamii yao, ni kipi ambacho wanatarajia kitaweza kutendeka kwenye jamii yao ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na uongozi ulio bora. Katika Jukwaa la Gumzo pia tumepata fursa ya kuweza kuwa na wataalamu wa kiafya, haswa ikizingatiwa kwamba mwaka uliopita tuliweza kuathirika na kuenea kwa virusi vya korona. Basi tukawa na wageni ambao walikuwa wakizungumza mengi na zaidi kuhusiana na virusi hivyo papa hapa yetu. Pia katika Jukwaa la Gumzo pia tuliweza kupata fursa ya kuweza kuzungumza na wale ambao ni wataalam wa kilimo, wale ambao wanazungumza na kuweza kuhakikisha kwamba wakulima wanapata fursa ya kuwa na mbegu iliyo bora, ya kuwa na kilimo ambacho ni bora ili kuweza kuimarisha mavuno yao. Papa hapa tulikuwa nao wakazungumza mengi na zaidi. Tukawa pia na vijana ambao wanajituma kwenye jamii kuhakikisha kwamba wanaweza wakaendeleza jamii zao, kwamba baada ya kuingia kwa virusi vya korona wengi walipoteza kazi zao. Basi tunapata fursa ya kuweza kuzungumza na wale ambao walijituma zaidi, mbali na kuzingatia kwamba walikuwa na wanaangazia swala nzima la kazi na ikapotea, basi wanapata fursa pia ya kuweza kujiendeleza kimaisha. Leo tunarejea katika kaunti ya Kakamega ambapo tupo na mwenzetu Dennis Avokoyo ambaye anazungumzia masuala mengi na zaidi. Ameweza kutembelea jamii moja ambayo nataka nijiulize swali na nikuulize pia. Je, unapokuwa na mtoto wako kisha anazaliwa buheri wa afya, baada ya muda mfupi anapofuka, anapoteza uwezo wa kuona, kama mzazi ni kipi ambacho kinakuja kwenye mawazo yako? Kwenye jamii moja katika kaunti ya Kakamega, kijana kazaliwa, kasoma, kamaliza shule, hata akaingia kwenye jamii. Lakini baada ya muda mfupi akiwa anaenda kutizama mtoto wake, basi akapoteza uwezo wa kuona akiwa kwenye gari. Ndugu wa pili akiwa anajiandaa kwa minajili ya mtihani wa kitaifa, naye pia akaweza kupoteza uwezo wa kuona bila kujua sababu ni ipi, bila kuwa mgonjwa. Twende kwenye kaunti ya Kakamega tufahamu ni kipi ambacho kiliweza kujiri kutoka kwenye jamii hii. Dennis Avokoywa, usukani ni wako.
Ni katika kijiji hiki cha Chagungu, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega. Hapa tunakutana na familia hii ya Muchesia ambako kando na kusakamwa kwenye lindi la umaskini, jinamizi lingine la wanafamilia kupofuka ghafla linawakondolea macho. Kulingana na Joakim Muchesia, kifungua mimba wa familia hii, kama vijana wengine wasiokuwa na bahati ya kupata ajira baada ya kusoma, alikata shauri ya kufunga safari kuelekea mjini Kericho kujitafutia riziki.
Mwaka 2015 ndio mwaka ambao mimi niliweza kukalia mtihani wa kidato cha nne na nikafuzu kwa kupata alama ya cha ondoa. Baada ya hapo nilienda katika chuo kikuu kusomea kozi ndokondoko ya habari na mawasiliano. Nilipomaliza hiyo kozi nilianza kutafuta vibarua vibarua hapa na pale ili kukidhi mahitaji yangu na ya familia.
Mwaka 2018 Joakim alijipatia jiko na kusafiri kuelekea Kericho kwa shughuli za kikazi, huku akimwacha mkewe nyumbani akiwa mjamzito, asijue kuwa hiyo ndio ilikuwa ni mara yake ya mwisho kuwahi kumuona.
Nilipofika mwaka 2018 niliweza nikaoa mke ambapo tukaanza kuishi naye pamoja. Na huo mwaka nikamwacha nyumbani, nikatoka kurudi zangu Kericho katika harakati za kutafuta riziki. Kufika mwaka 2019 mke wangu alikuwa mjamzito na akajifungua 2020 Januari. Wakati huo mimi nilikuwa bado niko Kericho. Sasa sikuwa na ile, wakati alipokuwa akijifungua sikuwa na ile kibarua ya kusema itanisaidia ndio niende nyumbani. Niliendelea tu kuishi kwa Kericho hadi wakati alipojifungua. Alipojifungua pia sikuweza kuja nyumbani. Hiyo ni mwaka 2020 mwezi wa kwanza sikuweza kuja nyumbani. Kwa sababu ya shughuli za kutafuta nilizidi tu kukaa hadi ilipofika mwezi wa 10 tarehe 6 hapo hivi ndio nikaamua kukuja nyumbani. Wakati huo nilikuwa na pesa kidogo ambazo zilinisaidia katika shughuli yangu ya usafiri.
Tamaa ya kumwona mkewe pamoja na mwanawe zilimjia na akakata shauri kwenda kuwaona, lakini akiwa kwenye gari kitu cha kushangaza kilitokea.
Alipogeuka na kuwa kipofu ghafla.
Lakini cha kushangaza, nilipokuwa nikikuja, nilifika Kisumu katika shughuli ya kubadilisha gari, nikapata gari nikakaa vizuri, nikaanza kusafiri. Nikafika mahali nikataka nipige simu nyumbani kwetu. Na hapo ndipo niliona kitu kama nyota nyekundu katika jicho langu la kushoto ambaye haikunizuia kufanya chochote. Nilipiga tu simu vizuri tukawasiliana. Baada ya dakika kidogo, jicho hilo lilienda kabisa na sikuweza kuona chochote, nikaanza kuona mwangaza kwa umbali. Baada ya muda mfupi tena jicho la upande wa kulia tena likaanza. Hilo nalo lilikuja tu mara moja, nikaona giza kabisa. Ambapo sasa nilikuwa ningetumia hili jicho kwa sababu ya mwangaza peke yake nijue hapa ni mahali penye naweza enda na hapa naweza pita. Lakini jicho la kulia ilikuwa tu ni giza kabisa. Sasa nilipoona ni kama siwezi tena, nikajaribu kueleza wenzangu wenye tulikuwa nao kwa gari, wakashangaa kenye kilikuwa kinaendelea. Nilisaidika tu, nikajiamini ili nifanye namna gani nifike nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, watu wenye walikuwa karibu na familia yangu vile waliniona hawakuweza kuamini kile chenye kilikuwa kinafanyika. Manake jinsi nilivyokuwa nikitembea ilikuwa tofauti na hapo awali.
Venye alikuwa mzima akaniambia anaenda Kericho kutafuta venye tutaishi. Na mimi nilikuwa mjamzito. Akaniwacha huku nyumbani. Akaenda kung'ang'ana chenye alikuwa anapata tulikuwa tunatumia kwa nyumba. Sasa nikabarikiwa na mtoto. Venye tulibarikiwa na mtoto akaniambia anakuja kuona mtoto. Nikamwambia akuje. Venye alikuwa kwa barabara akikuja nyumbani, akapoteza macho yote kuona. Nikashindwa ni nini mbaya. Akakuja, akajaribu njia zote kwenda hospitali, lakini hakuweza kuona tena.
Mke wangu alikuwa amejifungua. Sikuenda, kitu ya kwanza sikuweza kumnotice mwenyewe ako wapi, sikuweza kunotice mtoto ako wapi. Hadi nakumbuka hata siku moja alikuwa amelaza mtoto kwa kitanda na angali mchanga, nikaweza kukalia kichwa chake bila kufahamu ni mtoto ako mahali fulani.
Huyu mtoto wangu nilimzaa tu vizuri akiwa na afya yake nzuri. Mtoto akasoma akafika form 4. Akaenda Kericho kutafuta kibarua. Vile alikuwa huko bila bibi yake akapata mimba. Hata alisikia bibi yake amejifungua mtoto akapanga safari ya kuja huko. Vile alifika kwa barabara nikasikia tu mtoto amekwamia huko haoni macho yake. Mimi nilishangaa kwa sababu mtoto wangu alikuwa tu vizuri. Sikumzaa kama ako kipofu. Kwa yeye ni firstborn yangu. Nilikuwa nimetarajia tu yeye ndio atanisaidia kwa maisha yangu. Ile maisha amekuwa tu hivi, amekwama haoni, hana kibarua kwa kula kwa nyumba yake hakuna. Hapa sisi tunahangaika, vile unajua tu firstborn yako ndio tegemeo yako, ndio maisha yako.
Juhudi zake za kujaribu kutafuta matibabu angalau kumwezesha kurejea uwezo wake wa kuona ziliambulia patupu, akivunjwa moyo hata zaidi na daktari katika hospitali ya Sabatia kaunti ya Vihiga kuwa hangewaiona tena.
Nilikaa nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili, mimi mwenyewe na watu wengine tuliona ni kama mazingaombwe inafanyika. Na vile kulikuwa na uhaba wa pesa. Kuna kakangu mdogo ambaye niliamua afadhali niende kwa matibabu nione kama anaweza saidika. Juu sikuwa naamini chenye kinatendeka. Pole pole tulikuwa tunaamka saa 9 asubuhi na ilikuwa wakati wa corona, saa 9 asubuhi na sina transport, tunatembea kwa mguu pole pole, tunapita Shinyalu, sisi ndio Khayega mpaka tunafika Sabatia. Tukishafika Sabatia huko hivi ndio tulipata daktari, nikajaribu kumueleza, lakini ilikuwa vigumu kwa sababu hapo hivi katika kila room lazima kuna payment unalipa, na mimi sikuwa na ile uwezo. Sasa ikanipatia nguvu ya kuweza kuongea na daktari mkubwa, akanielewa na akanielewa vizuri, akanipeleka katika chumba cha kuchunguza, wakanipima macho, wakapata kwamba haiwezi ikaona tena.
Akitokwa na machozi, Joakim anasema baada ya jamaa na rafiki zake kupokeza taarifa ya kupofuka kwake, wote walimtenga, ikiwemo familia ya mkewe, waliotaka kumhamisha mkewe kutoka kwa boma hilo na kumwoza kwengineko kutokana naye kushindwa kukimu mahitaji ya familia yake.
Vile walinifanyia, vile baada ya kuchunguza hivyo, wakanipatia nauli ya kurudi nyumbani. Kukuja hapo hivi kujaribu kueleza wazazi ilikuwa vigumu. Hata mimi mwenyewe kukubali hiyo hali ilikuwa vigumu, kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia jamii yangu. Mimi mwenyewe kwa wazazi wangu mimi ni kifungua mimba, na mimi Na kwetu tuko na watoto 9. Sasa nilikuwa nashindwa kama mimi wa kwanza nitashindwa hivi kuona na nitashindwa kuendelea na maisha. Hawa wenye wananifuata itakuwaje? Mke wangu angali mchanga na mtoto, nitafanyaje kukidhi mahitaji yao? Sasa ilifika muda baada ya kuona nimetengwa juu tangu nikonjeke hii shida ya macho. Hii familia ni familia kubwa sana, lakini hakuna ndugu ya babangu wala mama zangu wengine mwenye amai tu kuja kuniambia kijana pole kwa shida ya macho. Kila mtu akiniangalia tu sana ni kama mimi nilikuja nikakuwa shetani ama nikakuwa pepo, ambayo ni kitu ambayo kwangu mimi inaniuma sana, inaniuma. Ukiona unaweza pata asubuhi imefika, kila mtu ametoka, mimi nimebaki. Wakati nimekaa hapo kwa uwanja, mtu akipita hapo kwa barabara hawezi niambia Kim, mimi ndio unapita, na nyamaza tu. Hadi kuna siku mtu amekuja akaniacha hapo nje, akaingia kwa nyumba yangu kwa meza, akapata kuna redio kwa meza, akabeba. Sababu ile siwezi nikaona.
Sasa tumeishi tu maisha ya kung'ang'ana. Hata kwa nyumba hakuna chakula. Hata kuvaa tu, hata kukula ni shida kwa nyumba. Sasa ni maisha tu ya kung'ang'ana kila mahali.
Ukimwangalia mke wangu saa hii, mimi nilikuwa na mtoto lakini alichukua mtoto akasafirisha hadi kwao. Kwa sababu lishe peke yake ilikuwa ni shida, mavazi ilikuwa ni shida, hata mahali pa kulala peke yake ilikuwa ni shida. Sasa ikabidi amechukua mtoto akapeleka wazazi wake angalau aone kama huko hivi hali inaweza kuwa mzuri tofauti na hapa hivi. Alafu kitu kingine, kuna discrimination ambayo ni kitu yenye mimi personally inani affect tu sana. Kwa sababu unafika mahali unasikia watu wanasema labda baba, mama ama generation yetu kuna makosa walifanya huko nyuma ambayo imekuja kuni affect mimi. Hiyo ni kitu ambayo inanikuza na inanifanya mawazo yangu inarudi chini kabisa, kwa sababu hata kama ndio anaweza kuwa labda grandmother mamangu ama mzazi ama babu huko nyuma alifanya kitu kama kitu mbaya, mbona ikakuja tu kwangu mimi peke yangu? Na mbona isikuje kwa mtu mwingine katika jamii nyingine? Kwa sababu katika hii familia yetu hakuna mtu ambaye pata hii shida ya ugonjwa wa macho. Mimi ndio wa kwanza, na ndio inafanya kumekuwa na ile ubaguzi. Mimi sitembei, nashinda hapa. Hata kwa barabara huko watu wengi hawajui kama mimi niko na shida ya macho, kwa sababu mwenyewe naogopa kutembea. Wengi ambao tulikuwa nao watasema nini kunihusu? Juu ile yenye nikisikia watu wengi wanaongea ile negative, si kitu yenye inaweza jenga mtu. Sasa mara mingi nikitaka kama kutuliza akili, mimi husikiza tu redio. Angalau nikishasikiza redio, mawazo yangu haita concentrate kwa ugonjwa ambao niko na shida yenye niko na ambazo tunapitia. Nitabaki kusikiza chenye kinaendelea kwa redio hivyo tu. Lakini maisha kiujumla kwetu kwa wazazi wangu imekuwa ni ngumu. Juu hata tangu mimi nianze kugonjeka ni kama niliwavunja moyo na nguvu kabisa. Nyumbani ni kuhangaika tu. Shida tu. Kukula ni shida, kulala ni shida, kutembea ni shida. Haya ndio maisha ambayo yananisumbua mimi.
Ikawa tu ndio mwanzo wa masaibu yao. Kando na Joakim, Kevin Laboka, kitinda mimba wa familia hiyo ambaye pia ni mtahiniwa wa kidato cha 4, akaandamwa na masaibu sawia na hayo.
Nikiwa shuleni darasani, imefika wakati ambapo nafika mahali kama mwalimu amekuja darasani kufunza, mwalimu anaweza kuja darasani anatusalimia, lakini nafika mahali simuoni. Ila kwa vitabu nikiangalia maneno ambayo nilikuwa nimeandika kama tunasoma, maneno yale mwangaza, yani kile kitabu mwangaza unaonekana kila mahali. Na nikitoka shuleni nikikuja nyumbani huwa nakuwa sawa. Saa nikiwa katika kidato cha 4 mwaka huu, imepita karibu wiki 2, nilienda shuleni, mwalimu alikuja darasani pia akanisalimu, lakini sikuweza kumuona. Ila nikitoka nje nikienda kama msalani kujisaidia naweza kuona. Lakini ilifika wakati nilikuja nyumbani nikachukua maji na majani nikaweka kwenye ile maji ili niweze kuosha kwa uso. Nilipoosha macho yangu yaliniuma kabisa. Nilifika sikuambia hata mama yangu, nilienda huko mahali nalala kwa sababu nalala huko juu, huko nyumbani hakuna nyumba ya kulala. Nilifika huko jicho moja, jicho ya kushoto ilianza kuniuma. Usiku wote sikulala, hata siku iliyofuata sikuweza enda shuleni. Hii maji imeniuma kwa muda sana. Macho yangu yanaanza tu wakati wa kusoma. Nikifika tu kitabu changu ambacho niliandika mwenyewe, macho yangu yanaanza kuniuma. Hata kwa mtihani, sana sana kwa mtihani, siku ya mtihani, inaweza fika tu kama leo tunaanza kusoma kitabu ambacho nitakana nisome kama ni Kiingereza.
Yaani kitu inaniambia soma jiografia. Nikitaka kusoma jiografia inanikataza rudi kwa hisabati. Sasa nashindwa naweza soma kipi, alafu naacha tu. Kama leo ilibidi niamke niende shuleni. Lakini sasa nafika mahali naamka asubuhi, nikiamka naamka tu vizuri, lakini sasa kuenda shuleni inakuwa shida kwa sababu naweza pata kama kichwa moja inaniuma, alafu inabidi nikuwe nyumbani tu.
Mimi ni candidate na kufanya KCSE mwaka.
Sisi ilitakana tufanye mwaka uliopita mtihani wetu, lakini katika huu ugonjwa wa corona ambao ulituangamiza na kutufanya tusifanye mwaka uliopita. Sasa mimi ni candidate ambao nangojea mtihani tarehe 26 mwezi huu.
Na ujibu utafanya?
Mtihani huu hata nashangaa sana, kwa maana hata wanafunzi wenzangu wanajua shida yangu. Huwa wananiuliza kweli ikifika hiyo tarehe, Kevin, unaweza jaribu aje ili ufanye mtihani huu? Kwa sababu kuna wengi kweli kama kitu kama hisabati. Mimi ni mwanahisabati, huwa nawasaidia katika darasa letu. Kuna wengine wananililia kama uko shuleni, kwa sababu mimi nimekuwa kama mhisani wao katika darasa letu. Sasa inakuwa vigumu shuleni kuwasaidia, kwa sababu nikifika shuleni sina uwezo ambao naweza kuwasaidia, kwa sababu naweza kuuliza kitu ambacho sikioni.
Lililosalia kwa familia Isa ni kwa wao kuamini ipo siku masaibu haya yataondokea na kuirejesha hali ya familia yao, huku akiwaomba wahisani kujitokeza na kuwasaidia.
Nikiwa bado sijagonjeka hii shida ya macho, babangu ni hustler, ni mtu wa vibarabara tu kulima hapa na pale. Na mamangu vile vile ni mtu mwenye hana kazi, anategemea tu sisi, alikuwa anategemea sisi tunamsaidia. So wakati huo nikifanya kibarua mara mingi nilikuwa nawakumbuka watu wa nyumbani, nilikuwa nakumbuka baba na mama, alafu kaka zangu na dada zangu, mimi ndio nilikuwa nasaidia kuwasomesha. Lakini sasa vile hiyo shida ilikuja, kidogo yenye tulikuwa na ng'ombe hapa hivi tukaweza kuuza chochote, tukaweza kuuza ili nione kama naweza pata afueni, lakini hiyo haikuwezekana. So maisha yenye tunapitia nyumbani sana sana, ikizingatiwa kwamba mimi ni kijana wa kwanza katika hii familia, ni shida tubu kila mahali.
Yaani nilikuwa nasema kama kuna mtu ambaye anaweza kutusaidia aingilie katikati ya maisha yetu. Tuna hata mimi kama mmoja ako tuna kazi, anahitaji tu mtu wa kufanya kazi, anaweza kunipatia ili nisongeshe maisha yangu. Juu ni maisha ya kung'ang'ana kila siku.
Usaidizi ambayo nataka, kitu ya kwanza, vile nilienda hospitalini waliandika katika hiyo kile cheti kwamba inafaa niende katika shule ya macho, yani Braille School, ambapo nikijaribu kuangalia uwezo katika familia haupo hata kidogo, ikiwa hata kukula peke yake ni tatizo kwetu. Sasa hospitali nikaona kama kuna uzito fulani, ama kwa hiyo shule kuna uzito kabisa mkubwa. Kitu ya pili, ningetamani sana kama kuna mhisani ambaye angeweza kujitokeza nisaidie ili nipate vile nitaenda katika hiyo shule. Cha pili, tamanio la moyo wangu tu, wakati nikikua Bungoma kwa orphanage, mawazo yalikuwa mengi ambapo ilinifanya nikafikiria kitu cha kufanya na nikaanza kuandika kitabu ambayo ni tamthilia. Kile kitabu mimi mwenyewe nilikuwa napatia, kuna kakangu mdogo ambaye tuliandamana naye, alikuwa ananisaidia kutembea kwa barabara, ambaye tulienda naye huko hivi. Huyo kakangu mimi nilikuwa nampatia content, kile kitu ambacho nataka aandike, alafu yeye anaandika. Akishamaliza kuandika ananisomea, najua kenye kiko ndani kama kinafaa ama hakifai. Sasa nikaweza kuandika hiyo tamthilia ambayo kwa jina ni Utazoleka. Ni kitabu ambacho kinazungumzia kuhusu siasa. Sasa nilikuwa natamani tu ikiwa kuna muhisani ambaye anaweza jitokeza anisaidie nichapishe kile kitabu. Iwapo kitachapishwa, basi kwangu itakuwa ni siku njema, siku ambayo itakuwa ni siku ya furaha kwa maisha yangu na kwa maisha ya jamii yangu, sio tu bali kwa jamii, bali kwa jamii mzima ya Kenya.
Ndugu yangu ambaye ni ndugu wa kwanza kifungua mimba, kweli alikuwa, he had some ambition in her life, but the ambition just go, it was just disappeared. Na kwangu kweli venye nilimuona hivyo, alikuwa kijana ambaye alikuwa ananisaidia sana. Kwanza nakumbuka nikiwa katika kidato cha pili, ndugu ambaye nilikuwa namuuliza maswali alikuwa ananisaidia. Kwa mimi maisha yangu nilitamani kuwa daktari, kwa maana niliangalia uwezo wake wa macho vile unamsumbua hivi, ili niweze kumsaidia hapo mbeleni. Lakini kama familia, kama ndugu yangu anaweza kupata mhisani Ama kujiunga katika shule ya walemavu, kweli utashukuru Maulana.
Hata aliweza kuandika kitabu. Kama kuna mmoja anaweza hata kumsaidia ili hata achapishe ile kitabu tuone kitaelekea wapi. Hata kama mtu wako kumsaidia ili aenda kusomea shule watu wenye wamepoteza uwezo wa kuona, amsaidie. Maisha tu ya kung'ang'ana. Hata mtoto niliweza nikasafirisha nikapeleka kwetu kwa sababu hakuna venye anaweza kukula kwa nyumba. Sasa ni maisha tu ya kung'ang'ana.
Na labda sasa unafanya shughuli kama gani at least kujikimu?
Sasa mimi nafanyanga tu kazi ya kulimia watu ili tupate chenye tunaweza kukula kwa nyumba.
Sasa sisi tumekaa tu kwa boma, tumetembea kwa maombi, kwa mahospitali tumeenda, hatupati usaidizi wowote. Sasa mimi naomba tu kama nyinyi ni watu wa kusaidia mtu, hiyo ni mpango ya Mwenyezi Mungu, unisaidie tu huyu kijana yangu. Tumekaa tu kwa hii boma, hatuna usaidizi wowote, kukula ni shida, hata yeye kukula ni shida, kuvaa ni shida, tuko tu tunahuzunika tu hivi. Si naomba tu usaidizi.
Kutoka kijiji cha Shagungu, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Dennis Avokoiwa.
Asante sana Dennis Avokoiwa kutoka kwenye kaunti ya Kakamega. Umeweza kutizama mpenzi mtazamaji, umeweza kujionea kipi ambacho kimeweza kujiri. Wanajiuliza maswali, je, kuna chochote ambacho walikosea kwamba wanalipiza au mtu analipiza kisasi? Basi mpenzi mtazamaji, mengi na zaidi pia unaweza ukawasiliana na jamii hiyo kupitia kwa nambari ambayo iko kwenye runinga. Ukipiga basi tutakuwa tunawasiliana nawe na kisha tutakuwa tunajua jinsi ya kuweza kuwasaidia kama jamii ili kuweza kujikimu. Nawe pia kama uko pale una kisa ambacho ungependa tuweze kukiangazia kwenye jukwaa la Gumzo na pia kwenye runinga yetu, basi unaweza ukafanya hivyo. Kutoka kwangu Ivan Vodoi sina la ziada, basi nitakuwa ninakuacha uendelee kutizama vipindi vyetu ambavyo vitakuwa vinafuata. Najua baada ya pale atakuwa anaingia mchungaji Bitoka akiwa anaendeleza mahubiri. Kwa hivyo endelea kubarikiwa. Kutoka kwenye jukwaa la Gumzo tumefika mwisho. Najua tutakuwa nakutana tena wakati mwingine. Bye bye for now.